Lakini ana haki, ana haki.
Ongea mzee wangu.
Ongea tusikilize. Baba ongea.
Hivi Msimbe,
Nakusikiza.
haya unataka kutuletea mwaka huu ni mambo gani? Kwa sababu mimi nasikia hapa anaongea anasema kwamba yachukuliwe mafuvu ya Malikia yaondolewe pale kwenye kaburi, kishapo sijui enda kufufuliwa, enda kufanya nini?
Naenda kumfanyia utafiti ili nijue zile nguvu zake zinatokana na nini.
Nisikilizeni basi kwanza, kwa sababu unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Mara kwanza tulikuwa tukiamini sana mambo ya mizimu, sawa? Lakini sasa hivi amuoni kama bahati watu wamesoma tu kitabu, wameletwa huko, labda na mizimu iliwatuma kwamba njooni mchukue kile kitu mkafanyia uchunguzi, tutapata maendeleo kupitia hili. Kwani mimi naambia kama waliweza kusoma kwenye history zao kwenye vitabu, wakaja hapa kijijini wakalitafuta hilo kaburi, na kweli wamefika kaburi, sisi tunalijua lilipo. Acheni tumpeleke, achukue, apeleke, tutaingiza kipato kupitia haya jamani, moja kwa moja, kila mtu atajisikia raha.
Na kijiji kitakuwa na maendeleo makubwa nyumba za kisasa, hizi nyumba zote.
Msimbe, Msimbe, tuachieni sisi wazee wa kale,
Naam mzee wangu,
Samahani baba yangu, nakuomba samahani.
historia ni nzito hiyo.
Unasema unaitwa Dr. nani?
Matuja.
Matuja. Lengo lako lilikuwa hilo hilo tu au nini hasa katika kufukua hilo kaburi?
lengo ni hilo.
Lengo ni hilo.
Kwa maana ukishajua hizo nguvu za Malikia, si umeshazijua?
Ndio, ndio.
Mwenyekiti Msimbe, naomba unielewe, haya mambo yatatutokea pabaya. Mimi nimeshaona, wala inakuwa pia kama unafanya masihara na dunia hii ya leo tutaumbuka. Nachosema kauli hii nisikubali, na marufuku kaburi la Malikia kulichezea, marufuku kaburi la Malikia kulifukua. Na kama mnanibishia, kaeni na kikao chenu hichi. Kumbe unatuita hapa kutoka kushiriki kwenye kijiji.
Mzee,
Sasa unatumia hasira za nini sasa?
Niache, sina haja sisikii.
Tatizo lako bwana naona hasira.
hasira.
Hasira zinakuwa zinaharibu namna hii.
Lakini
Vitu vingine ni kukaa kupatana na kukaa kuzungumza vizuri.
Sasa wazee wangu nyinyi mnasemaje?
Mwacheni bwana. Mwacheni bwana.
Oh.
Amtukati
Twende baba, twende baba, twende baba.